Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni masiku katika masiku ya Mwenyezi Mungu ametujalia tukarudi katika viwanja hivi, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. So leo tuko na kaketu hapa, songea hapa tu usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, kwa sababu ukiwa Muislamu unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu ambao ndio neema kubwa sana mwanadamu kuwa Muislamu. Wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Byron Onyango, mtetezi wa Wakristo
Bere na Wanyango, mtetezi wa Wakristo. Asante sana. So wewe ni Mkristo?
kabisa.
Asante sana. Aya, lete swali ya kwanza tusikie swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Mimi nataka niwauliza hivi, juzi ulisema Jesus, Mungu ni Yesu hakusulubiwa, was not crucified,
Naam. Naam.
na ni ukweli ama ni uongo? Mimi naona hiyo ni uongo.
Sasa kama ni uongo alisulubiwa mwezi gani, mwaka gani?
Maji shika na hiyo mkono.
Ndio tuanze hapo hapo ndio tunini, kwa sababu sisi katika Qur'ani tunaelezwa hakuuawa wala hakusulubiwa.
Maji tunasaidia
Qur'ani 4:157. Sasa ili tuone authentic, ulete kitu authentic, alisulubiwa mwaka gani, mwezi gani?
57.
Hata masaa wachana nayo, alisulubiwa mwaka gani, tarehe gani, mwezi gani, ili sasa tukuje tujue kama ni Januari ama April na imeandikwa wapi, ili tupate hizo detail.
Ndio mimi pia ni support nini yangu.
Nakupatia tusikiza habari.
Sawa,
Na kwa ajili ya kusema kwao, angalia hapa.
Asante.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumeamua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Asante. Isa. Asante. Asante. Asante.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua,
Asante. Na kwa uhakika basi Mungu anatuambia hawakumuua. Sasa
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
asante. Sasa katika Qur'ani tumeambiwa kila kitu iko wazi, hatujafichwa. Naambiwa huyu Yesu mtoto wa Mariamu, Isa ibn Maryam, watu walipanga jama ya kumuua, lakini Mungu kamnusuru, hawakumuua wala hawakumsurubu. So wale ambao wanasema Yesu kauawa wanafuata dhana tu, ni mambo ya kudhania. So kama uko na evidence ambayo ni authentic, unaweza ukaleta, hatuna wasiwasi, tukaifanyia postmortem tukaiangalia,
ni ukweli kabisa. Kwanza kabla nimetembea na kitabu yangu hapa
haina tatizo. Kitabu yako haina shida, wewe ileta tu.
juu tena CRE pia nimesoma kabisa, na ikasemekana ni lete
Naam.
Toa tu aya, mimi nitakusomea niko kuna Biblia hapa.
oh, sawa.
Sina sasa. Toa tu aya gani inasema Yesu amekufa akasulubiwa?
Nataka unisomee kitabu ya Luka, ilikuwa Luka
Naam. Fungua tu polepole, usiwe na wasiwasi, manake najua usafanya research zako vizuri.
kabisa kabisa.
Na hizo research ndio tunataka tukimalizana na hiyo unapiga shahada. Sasa julikana kabisa, manake hatuwezi kuentertain kifo ya mtu ati tunakuja kuifurahia. Hapana. Mtu hakuuawa, hatuwezi sema kauawa. Wewe fanya research yako, usiwe na wasiwasi. Luka ngapi ngapi? Tuingie katika hizo nyanja.
Unianze na Luka 23 verse 20,
Luka.
Luka 23
verse 27.
Aya, Luka 23:27.
23 27 23 27.
Hata mkiwa na Biblia mnaweza angalia kwa simu yenu. Mimi naona Yesu alisulubiwa.
Hamna shida. Alisulubiwa.
Uliona?
Ujue ile kitu tuko nayo hapa, kama aliuawa. Tunaanza kuuawa ndio asulubiwe. Soma Luka 23:27.
27 inasema, mambo ni ya Luka inasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfata, na wanawake walikuwa wakijipiga vifua na wakamwombolezea.
Naam. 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 Naam.
Yesu akageuka akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu
Naam. Naam. Asante. Teremka.
na watoto wenu, kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyeshwa.
Naam. Naam. Asante.
Ndipo watakapoanza kuimba, kuimbia milima tuangukie, kuambia milima tuangukie, na vilima tufunikeni.
Naam. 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 Naam.
Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakwaje katika makavu? Wewe aya yako imeenda mpaka 20.
Twende mpaka ngapi? Najua mpaka ile utasema tunasoma.
Endelea na 36.
Endelea 36.
Oh, niruke.
Luka 36, enda 36. Luka 23:36.
Haya, wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea sikia, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Juu na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Hapo.
Na Yesu hajawahi kuwa mfalme.
Nataka nimpate vizuri ndio nipate hizo hoja zake.
Hiyo kwanza uelewe.
Huyu kwanza aliyesulubiwa alikuwa ni mfalme wa Wayahudi.
Ni mfalme
Si alikuwa Yesu.
Kuna mahali Yesu alitawala akawa mfalme wa Wayahudi akiwa duniani, kwa sababu wakati Yesu yuko duniani kuna mfalme alikuwa anaitwa Herode.
anaitwa Kaisari, Herode, Kaisari.
Akatoka Herode akaingia Kaisari. Na ndio Yesu akasema mpatie Kaisari iliyo ya Kaisari, kwa sababu Yesu hakuwa mfalme.
Wewe
Yesu alikuwa mtu wa kawaida, na aliposhikwa alipelekwa mbele ya mfalme. So Yesu hajaitawala akiwa duniani, yeye alikuwa mwananchi wa kawaida. Sasa huyu imeandikwa ni mfalme wa Wayahudi. Sasa wapi Yesu aliwatawala Wayahudi? Mwaka gani mpaka mwaka gani? Nataka tupate hizi detail. Kwa sababu kwanza huyu amewekwa msalabani anaongea, lakini Matendo ya Mitume anatuambia ule aliyepelekwa msalabani alipelekwa akiwa maiti, hakupelekwa mtu anaongea.
alikufa maiti.
Sasa huyu ni mfalme ambaye anaongea, lakini Matendo ya Mitume anatuambia kuna mwingine alipelekwa msalabani akiwa maiti. 10:34, 10:38 Matendo ya Mitume.
Kumbe umekesha bure tu.
10:38 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ni lugha gani?
Wewe ama utoboi.
Matendo ya Mitume inaitwa Acts of Apostles.
Acts of Apostles. Yes. 10 na ngapi?
10:38 enda 39 na umuonyeshe.
38.
Huyu ni mwingine alikuwa saa uwawa.
Ati Yesu alikuwa mfalme. Wewe imechaguliwa na nani? Nasi tu mashahidi.
Hao wanasema we are the witness. Sisi
Tusome wakati tunasoma bana.
Sisome.
hakuna shida, wewe utafanya tu research yako polepole, usiwe na wasiwasi.
Haya research yako fanya
Sasa hapa tumeingia kwa darasa. Sasa research yako ukiona leo haijakamilika utaniambia kesho ukamilishe usiku, kesho tupatane hapa hapa.
Kamilisha usiku. Bana. Hey.
Inshallah biidhnillah. Manake tumekuja hapa kuwafungua watu macho. Sikiza habari. Hao ndio mashahidi wanasema sisi we are the witness, sio watu wa kusikia, no, we are the main witness ambao wa kisa ya Yesu.
Na wewe si mshahidi. Nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Na katika Yerusalemu ambaye huyu Yesu walimuua, hawa mashahidi wanasema walimuua,
wakamtundika mtini.
tena wakamweka mtini. So hawa mashahidi ambao ni witness wanasema huyu kwanza aliuawa chini, lakini Luka anasema huu ni uongo kwa sababu ule ako msalabani anaongea na wale askari, so maiti huwezi ongea.
Aliuawa chini. Sasa kati ya hizi gani kweli?
So there is a confusion there. Sio
Sasa
Ndio nikakwambia research yako bado hujaipitia vizuri. Kisha kuna Yesu zaidi ya watano katika Biblia. So sijui unazungumzia Yesu mgani haswa.
Kuna Yesu wangapi?
Karibu ya tano ndani ya Biblia.
karibu tano.
Ai, nimejua tu moja.
Wako. Unajua moja, sikia mwingine 13:6 kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6.
Angalia tatu. Ai, kwa nini tunasikia
Alafu hawa dada zetu ya Kiislamu, nataka wadada mkuje pande hii. Tafadhali Tafadhali tu.
madada wote
Msione hata wale wa Kristo leo nawapangia sehemu yenu hapa.
pande hii.
Tafadhali tunawaomba tu na msiende, nafasi yenu iko, msimame hapa nyinyi mkae pande hii.
Na wanaume wakikuja huko tutawafukuza.
Karibia hapa, wewe usiende mbali.
Mkae hapa, hata mnaweza kalia tu chuma.
Mnaweza karia chuma hapa, hapa nafasi iko. Lakini nafasi yenu iwe hapa. Sije mtu naye kumbe ako kwa muadhara na hapa anawekelea mkono mke wa mtu alafu ukapigwa ngumi, sio vizuri, hapana.
Na bibi wa mtu.
Acha wakae hapa na amani zao.
Utaonekana kwa mtandao, utatafutwa bure tu.
Sikiza, sikiza, Yesu ni wengi. Sikiza, kuna huyu Yesu 13:6 kitabu cha Matendo ya Mitume.
6 walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi.
Paka Pafo. Sikiza tena, huyu Yesu alikuwa ni mchawi huyu aliyepata hapa.
Aliandikwa Yesu.
Tulia, we goja, si tunaenda.
Tunaenda
Tulia, mbona una haraka? Wakapata mtu mmoja tena ni mchawi. Malizia.
nabii wa uongo
Tena huyu alikuwa ni nabii wa uongo, Tena alikuwa ni Myahudi, na wewe umeniambia Yesu ni mfalme wa Wayahudi, na huyu pia alikuwa ni Myahudi.
Myahudi,
Jina yake nani huyu?
jina lake Bar Yesu.
Muonyeshe kama sio Yesu, muonyeshe aone na macho yake. Unajua watu hawasomi hizi vitabu.
Bar Yesu ndio hii Bar Yesu
Hata huyu anataka kuona, sio sisi tumeandika. Tafuteni Biblia msome.
Bar na Yesu.
Huyu ako na majina yake mbili, kama vyenye Yesu naye anaitwa Yesu Kristo.
Ni act ngapi?
Unasikia? Tulia. Hii ni Matendo ya Mitume 16 13:6.
13:6,
Yesu naye anaitwa Yesu Kristo.
Acts of Apostle 13:16, 13:6, 13:6.
Huyu naye anaitwa Bal Yesu, maana yake jina yake Yesu.
36.
13:6.
Ongeza ingine.
Tulia kwanza, sitaki kumpeleka spidi. Huyu nikimpeleka spidi ataanguka.
Bar Yesu.
Unanipata vizuri eh? So mimi nakupeleka polepole hii uliuelewe.
Wacha nikunywe maji.
Kunywa maji. Inaonekana koo imeanza kukauka.
Mtetezi wa Kristo ametoka mapema na kunywa maji
Kunywa maji. Mtetezi. So Yesu walikuwa zaidi. Huyu ni Bali Yesu ambayo anaitwa Bali Yesu, na kuna mwingine anaitwa Yesu Kristo. Unanipata vizuri? So sijajua hata ukija kuzungumzia unamzungumzia Yesu gani haswa, kwa sababu Yesu alikuwa ni wengi.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Unazungumzia Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio nikaomba andiko, wapi Yesu Kristo aliuawa? Andiko gani nasema Yesu Kristo aliuawa?
akauawa.
Hebu
Maanake ukisema tu Yesu, Yesu wengi.
haya, soma John 19, John 19 verse 30.
John
Haya, 19:30 kitabu cha Yohana.
19 verse 30.
Sikiza.
Hey.
Na hii itaruka
Najua umesoma Yesu moja tu, bari Yesu pekee.
Na ndio na kuna huyu Yesu mwingine. Sitaki nikupe hao wengine, hao wengine nimeweka pending. Ndio ikienda enda nikung'olee wengine kaka.
wote utatoa ukitaka.
Nikutolee pole pole, sina wasiwasi. Nataka kwanza tumalizane na hawa. Sikiza habari. Tena ule alikuwa ni Myahudi, tena alikuwa mchawi, tena nabii wa uongo. Huyo Myahudi huyo. Anapatikana katika Matendo ya Mitume 13:6. Muende msome.
Nimeandika hiyo hapo.
Msomee tu ati Yesu ni mmoja tu alafu mnasadiki. Hapana, Yesu wengi. Sikiza habari.
19
19:30 kitabu cha Yohana.
inasema hivi, 19:30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimisha roho yake.
Endelea. Endelea hapo 30, 31.
Endelea chini.
Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio mili isikae juu ya msalaba siku ya saba.
Ngoja hapo.
Ngoja hapo anataka point.
Ilikuwa mwili wa nani kwa msalaba?
Hatujui,
Wamesema ukianza juu wamesema kuna huyu Yesu yuko msalabani. Wamemuita Yesu. Hawajasema huyu ni Yesu Kristo, sawa?
lakini sio Yesu Kristo, sio Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Wamesema tulia, nataka tuende polepole ili tufunguane. Wamesema katika Yohana kuna huyu Yesu yuko msalabani, sawa eh? Alafu huyu Yesu wa Yohana, hebu rudi hiyo 19:14 usikie ni saa ngapi walimweka huyu Yesu wa Yohana kwa mtini. Nataka hapo hapo umesoma 30 rudi 14.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6
Ehe. Yapata? So huyu ambaye ni wa Yohana ilikuwa ni saa 6 ndio amepelekwa wapi?
msalabani.
Msalaba.
Msalabani. Saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Luka naye anasema ako na mwingine wake ambaye huyu wa Luka alisulubiwa saa 3 asubuhi. Huyu ni saa 6. Angalia hata yako 19 verse 14. Hii inasema saa 6. Umeconfirm?
John ama John ngapi?
Hii John 19, wewe umesema tusome 30, mimi nikarudi 14. Hiyo hiyo John 19 verse 14. Najua sitaki nikupeleke mbio, nataka ufahamu.
Kwa Kiingereza wanasema 6 hour.
6th hour ndio saa 6, si ndio hiyo? Kwani saa 6 mnaandikanga aje? 6 ndio inakuwa 12.
Inaweza kuwa 7 hour, unaweza anza 6 hour from now ndio ifike 6 hours.
Wewe pinge Biblia bana.
Sasa goja, hakuna shida. Hii ya kizungu hakuna shida. Hii ya kizungu inasema 6 hour. So 6 hour ni saa ngapi?
6 hours, yes. Inaweza anza from now to 6 hours ahead.
Ahead aje yani?
Unaweza anza kuanza saa 1 saa hii.
Ukiambiwa ni saa 6 ya mchana itakuwa wakati gani? Saa 6 ya mchana imefika saa 7.
Wamesema 6 hour, hawakusema mchana ama usiku.
Hakuna shida, hakuna shida. Nataka tuende polepole ili tuelewane. 19:14, rudia pole pole ndio aelewe.
Yohana 19:14.
14. Kuna vitu nataka usiruke. Unajua ukiingia kwa mada na umeniambia umefanya research, usije ukairukia kwa kiwanja.
Sawa.
Sikiza habari.
Usitetee mahali haifai kutetewa. Naye ilikuwa maandalio ya Pasaka,
Kwanza ilikuwa Pasaka inaandaliwa. Ehe.
Yapata saa 6.
Ilikuwa ni saa 6, si masaa 6, ilikuwa saa 6.
Saa 6
Kuna tofauti ya saa 6 na masaa 6. Masaa 6
ya
na 6 hours ni kitu umefanya alafu ikakaa masaa 6.
masaa 6.
Hii wanakata, wanasema ilikuwa ni saa 6.
Saa 6 ya mchana ama ni
Saa 6 ya mchana, hawajasema ni mchana ama ni usiku.
usiku.
Ndio kitendo kimefanyika cha kumpeleka msalabani. Saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Luka naye anasema hii ni uongo, kwa sababu Luka anasemaje? 15:23. Teremka Luka usikie. Luka anasema ni saa ngapi wao walisulubiwa. Luka ana mambo yake tofauti, ndio nikakwambia Yesu tofauti. Sikiza habari ya Luka 15:23.
Luka 23 inasema 23,
15:23 kitabu cha Luka.
mleteni ndama. Hapana, sio hiyo bwana.
Kitabu gani unasoma?
Luka, si ndio hii Luka 13, 15 ndio hii 15:23.
15?
Marko
Sitaki hiyo.
ya Luka.
Nataka hii wamemleta 15:21 nianzie. 15:21 Luka.
Hapana.
Hebu Marko 15:21.
Haya, twende Marko
Marko 21.
15:21.
Marko.
15:21 mambo wakamshurutisha,
Bas ndio hiyo nataka. So Marko naye anasemaje? Soma hiyo 21 uende mpaka chini sasa. Hiyo anza tu hapo.
ndio hapo
15:21 anza hapo uteremke mpaka 23. Nataka hiyo 23.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili achukue msalaba wake.
Asante.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Wakamleta mpaka mahali panapoitwa Golgotha. Malizia.
yani fufu la kichwa.
Malizia.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Amepewa mvinyo iliyotiwa manemane akupokea. Malizia.
Wakamsulubisha,
Wakamsurubisha.
wakagawa mavazi yake, wakapigia kura, kila mtu atoae aitowe nini.
Atabeba. Malizia.
Basi ilikuwa saa 3,
So hawa nao wamemsurubisha saa ngapi?
Saa 3.
Na wale wengine saa ngapi?
Saa 6.
saa 6. Sasa hii
Sasa wewe unafuata Yesu mgani haswa?
gani itakuwa?
Unajua ukienda kotini, you go to a court, useme huyu ni mwizi. Kwa mfano useme Salim ni mwizi. Useme mimi nilimpata akiiba saa 3 asubuhi. Alafu mshahidi wa pili akuje kwa jaji aseme hapana, hakuiba saa 3, aliiba saa 6.
Pana ni saa 6
Jaji anafanya hiyo kesi hivi na karasi nyekundu, anasema false witness, anafunga hiyo kesi.
na mnashtakiwa ikiwezekana pia.
Kwa sababu huwezi kusema ati huyu tumemuona akiiba saa 6 na mwingine aseme nilimuona akiiba saa 3. Jaji anasema hiyo ni false witness, inawekwa X, anasema hiyo ni uongo, yote tupilia mbali. Kwa sababu haiwezekani mshindwe huyu mtu alikuwa anaiba saa ngapi. Ukisema ni saa 3, witness wa pili anafaa kuja aseme ni saa 3, witness wa tatu akuja aseme ni saa 3. Hakuna mambo ya kubadilisha. Ukibadilisha ni fake. Ndio unaona Marko yeye anasema saa 3 tulikuwa tumemaliza hiyo mambo. Naye Yohana anasema ni uongo, saa 6 bado ndio tunafanya shughuli. Kuna mwingine anasema saa 9. Sitaki nimpeleke mbali kwa Mathayo. Mathayo anasema ni saa 9 ya jioni.
Saa 6 Mathayo anasema saa 6.
Sitaki niende huko. Ndio nataka ni kwenye witness wenyewe wenye kuwaona wanasema hakuna. Mwingine anasema saa 9. Sasa ukifuatilia story ambayo kwanza watu wamekanganyika, hiyo story huwezi kuwa ya kweli. Ndio Mungu anapigilia msumari katika Qur'ani, anasemaje? Qur'ani 4:157. Anasema watu wote wanaosema walimuua wamechanganyikiwa, hawajui.
Sikiza jaji ameamua namna gani hapa.
Because hata hawajui waliua saa ngapi. Sasa wewe utaniambia umeua ati fulani.
Sasa nikuulize.
Oh. Jaji anaamua.
Biblia hii
Sisikize kotini na koti na kata.
juu mnalazimisha tukubali yenye Korani inasema.
Mimi sijakulazimisha.
Na sisi pia tunaendelea mambo ya Biblia.
Hakuna kukulazimisha kabisa. Hii ya Biblia mimi nilikuwa nataka nitakusomea, haina shida.
Juu unisomee 31 pekee. John 31.
Hakuna, nitakusomea hiyo that one. Hii ya Biblia ili mimi nikubali lazima iwe kitu straight. Tumesoma Matendo ya Mitume wanasema kwanza huyo mtu hakupelekwa msalabani akiwa anaongea, alikuwa maiti. Naye Yohana anasema ni uongo, alikuwa anaongea, alikuwa anapiga story na wale askari akiwa msalabani.
Sasa even hata kama una convince mtoto mdogo atakuelewaje?
Sasa takuelewaje?
Wewe unaniambia ule mtu alikuwa maiti aongei. Mwingine anasema hapana, ule jamaa alikuwa anaongea bana, alikuwa akitoa sauti. Sasa nitafuata gani, nitaacha gani? Maneno ya Mungu haifai kugongana. There is no any contradiction in the word of God. Inafaa kuwa straight. Ukiona mahali kumeingia contradiction, kuna hand of a person, kuna hand of a man, kuna mkono ya mtu ameingia pale akaweka ile confusion. Kwa sababu mambo ya Mungu yanafaa kuwa katika mjeredi mmoja direct. Mungu akisema haikufanyika hii kitu inabaki ndio hivyo. Lakini si aseme imefanyika, alafu wale witness wao wanakosana, huyu anasema saa 2, huyu anasema saa 3, huyu anasema saa 9, mwingine anasema huyu jamaa alikuwa akiongea akiwa kwa msalaba, mwingine anasema ni uongo bana, huyu jamaa alikuwa maiti.
Ndio nasema.
Ukienda kwanza hata mambo ya kufufuka, mmoja anasema alienda mwanamke mmoja kaburini, mwingine anasema ni uongo, walienda wanawake watatu, mwingine anasema hapana, walienda wawili.
Uongo, wanawake wengi
So hauwezi kuweka contradiction the word of God. God is not a author of contradict. Hawezi kujicontradict. Tena wengine wanasema walitoka hata hawakuona tukio.
walitoroka. Sasa nani alitoa ushahidi?
Sasa ndio nasema. Sasa historia ya Yesu imeandikwa kwa John, Luke, Matthew na hizi vitabu nne. John, Luke, Mark and Matthew. Sasa hao wote wametudanganya ama ni nini?
Inawezekana wamedanganya kwa sababu kwa nini?
Sasa hii ndio inasema kweli.
Kwa sababu Luka anasemaje kuhusu hiyo habari kama ni za Yesu? Moja moja kitabu ya Luka. Luka mwenyewe anasema hizi habari hakuwa yeye mwenyewe.
Yeye hakuwa mwenyewe.
Alikuja someone was telling him a story about Jesus, not himself seeing the story.
Sio jabu.
Sikiza Luka
Wacha some.
Hapo kwa simu bana.
1:1.
Wewe namna gani bana?
Sikiza hapo. Sikiza mahali Luka alitoa ushahidi wake. 1:1 Luka.
We babu wewe.
Wacha some.
Muonyeshe vizuri. Maanake leo umefika chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na leo pia ukeshe.
Sikiza vizuri. Na leo kesho uende upige research zako vizuri. Alafu ukifanya research uinclude mchungaji, umpigie umuulize mbona hapa kwa sema hivi na hivi ili akuelezee vizuri. Alafu kuja hapa kesho tuweke mambo wazi. Sikiza habari na umuonyeshe Luka anasemaje, habari alitoa wapi.
Angalia Luka anakuambiaje?
Ndio nikakwambia
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia hadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno.
Asante. Asante.
Tokea mwanzo nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Sasa Luke is saying I have done my own research. Unaona? So Luke is not a witness. Yeye anasema nilifanya,
Anasema kwa haya mambo yote, si mambo ya Yesu. Amesema kwa hayo mambo yote.
sikatai.
Hajasema mambo ya Yesu.
Luke ameongea mambo ya Yesu. Injili ya Luka anaongea kuhusu Yesu, anaongea habari za Yesu. Ndio huyo ametuambia alisulubiwa saa 3. Unanipata? So Luke anasema katika hii mambo mimi I have done my own research. Mambo ya Mungu huwezi kudani your own research ukarifaa kwa watu, ukaandika kitabu yako. Kitabu yako itakuwa na error. Inafaa upatiwe kitu inaitwa revelation. Na ndio unaona manabii walikuwa wanapewa revelation. Manabii hawako wanafanya their own research. No, they were given something called a revelation. So Luka anasema sisi tulikaa tukafanya our own research. So research yetu ikatuambia huyu jamaa alikuwa hivi, wao wakaweka. So kufanya research unaweza kosea. Sasa hii naweza kufanya research nikasema Lake Victoria was founded by mtu anaitwa, walikuwa wanamuita Victoria what? Livingstone sijui nani. Na ni uongo kwa sababu kabla ya Livingstone akuja Wajaluo wako pale.
Na Wajaluo walikuwa hapa tu, walikuwa hapa Wajaluo kabla mzungu kuja
Niseme Thomson Falls ambayo iko hapa Nyahururu, it was founded by Thomson Falls, I don't know who what. Hiyo yote ni uongo. Kwa nini? Kulikuwa na Wakikuyu wako pale. Mount Kenya was founded sijui by who, ni uongo. Wakati Mount Kenya ilikuwa pale. So research inaweza sema uongo, lakini maneno ya Mungu ya kufunuliwa hayana uongo. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na wale Mayahudi, sisi tulimuua Nabii Isa ibn Maryam. Mtume Muhammad alistuka akashangaa, hawa walimuuaje nabii wa Mungu? Malaika Jibril akamletea ufunuo akamwambiaje? Qur'ani 457.
157 inasema, usishtuke babu.
Na wala usistuke. Mimi najua usiwe na wasiwasi.
Mimi najua leo utakesha sana.
Sikiza habari.
Nini kipanda na kunywa maji?
Kipanda pressure unakunywa maji na tena maji yenyewe imekwisha, sijui sasa utakuwaje.
Na usiku ukesha usikose kunywa kahawa.
Na sikuwa nimebeba.
Ili usilale.
Sikiza habari.
Haya.
Inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
Aha. Hey. Hey. Asante. Naam. Mungu anasema hawa watu hawakumuua mtume wa Mungu kwa sababu Mungu alimnusuru. Kwa nini alimnusuru? Kwa Biblia inasema 7:7 Mathayo, ombeni mtapewa.
Mtapewa
Yesu alienda katika mlima wa Getsemane, akalia machozi, akaomba, akaambia Mungu, niondolee kikombe hiki cha mauti.
ile kikombe hiki.
Kama Mungu hatamsikiza Yesu, wewe atakusikiza namna gani?
Atakusikiza namna gani?
Yesu mwenyewe anasema sitaki kufa, niondolee hiki kikombe cha mauti. Na aliomba.
Tutaangalia kama ameondolewa.
Tulia, kama una swali utakuja hapa. Usiwe na jazba. Hapa hapa ndio tunanyorosha mambo. Inakwisha kabisa hapa, hamna mambo ya kwenda enda hivi. Kwa sababu leo Mungu hatamsikiza Yesu, basi wewe kuomba kwako itakuwa bure. Na Yesu kwanza alilia mpaka machozi. Sikiza habari.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu.
Ni mambo ya kudhania, ndio unaambiwa hawana uhakika, hawana ile conclusion ya kusema kweli tulimuua huyu. Kwa nini?
Na kwa yakini
Tulia. Kwa nini Yesu alipoomba alisikizwa? 5:7 kitabu cha Waebrania. Mungu atakosaje kusikiza nabii wake?
mja wake wewe
Musa mwenyewe anaomba Mungu amnusuru, amefika kwa bahari, anaambia Mungu, Mungu ni nusuru, kwa sababu usipotunusuru tutauawa na jeshi ya Firauni. Jeshi wamekuja nyuma ya Musa, wako na farasi. Musa amefika, ameona bahari, hakuna njia ya kuvuka. Mungu hapo hapo alinusuru Musa, akaweka bahari kukawa njia. Walipovuka tu wana wa Israeli, wale askari nao wamewafuata tena, maji ikarudi fwa, wakamalizwa.
kamalizwa.
Mungu anamuokoa Nabii Musa. Alipoomba Yesu pia kasikizwa.
Haya, 5:7 mambo ya Waibrania hii hujawahi soma.
Sikiza habari 5, muonyeshe aone. Hajapata hizi.
Haya, yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumuokoa, alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Unasikiza? Yesu alisikilizwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, na Mungu wakati wote anawasikiza wacha Mungu.
Mcha Mungu.
Sasa wewe unazunguka tena unasema Mungu amemuua. Wewe msifurahie sana vifo bana. Hapana. Tena kifo wenyewe ati ni mtu ateswe ndio ufurahie? Hapana.
Ndio nauliza. Hii Korani yenye imeandikwa
Hii ni Biblia, sio Qur'ani.
Hii ni Biblia ndio imesema aliokolewa.
Waebrania
ingine yenye umesoma hapo.
Ya Qur'ani.
Story ya Yesu yenye wanaandika hapo, venye imeandikwa hapo, haijaandikwa kwa Biblia hii yenye nimebeba hapa.
gani?
Hii ya nini? Ya hakusulubiwa.
Yenye wanasema hakusulubiwa hapo. Haijaandikwa hapa.
Hiyo sijapata, nimepata hii Mungu alimuokoa. Alimuokoa na hiyo mauti kwa sababu aliomba katika siku za mwili wake, akamutolea yule awezaye kumuokoa katika mauti, akasikilizwa. Ukisikilizwa tayari umeondolewa hiyo kitu. Manake aliomba aokolewe.
Kuna utabiri yeye hata kufa kwa Biblia, utabiri wake hata kufa kwa kaburi usiende
Na ndio Yesu alipoona watu wanataka kuniua, alienda akajificha, ndio akaombea dua huko akiwa amejificha. Sasa wewe kama Yesu alikuwa amekuja kufa, ataenda kujificha nini?
Sasa ndio tunasema kama mimi mtetezi wa Kristo.
Wewe ndio unateteanga Wakristo Kenya eh?
na umeshindwa bana.
So tumejua, sisi tunajua Yesu alisulubiwa na nyinyi mnasema Yesu hakusulubiwa.
Ala. Na ndio nikakuuliza maliza.
Hata ndio hebu wacha tu niendelee. Sasa ndio tunasema yenye tunasema alisulubiwa ni Yesu gani? Juu mmesema Yesu karibu tano. Sasa ni Yesu gani ndio tujue kuanzia saa hii, tujue mwenye alisulubiwa si Yesu Kristo, ni Yesu mwingine ndio tunataka tujue, tuambie saa hii.
Hatujajua ni Yesu gani, sijamjua ni mgani. Huyo anayesemekana alisulubiwa sijajua ni mgani. Lakini Yesu ambaye tunatetea hakusulubiwa ni yule alikuwa nabii, tena amezaliwa na Bikira Mariamu. Huyo ndio hakusulubiwa. Lakini hao wengine, kwa sababu kama huyo alikuwa mchawi, hukumu ya mchawi ni kuuawa ama kusulubiwa pia. Wachawi na huyu alikuwa ni Yesu na ni mchawi, tumempata, alikuwa anaitwa Bali Yesu, so jina yake Yesu pia. So mayesu walikuwa wengi. So yule ambaye tunayemtetea mpaka siku ya kiyama ni Isa ibn Maryam.
Huyo hajakufa.
Yesu mtoto wa Mariamu, huyo hajauawa.
Kwa sababu nabii wa Mungu hawezi kuja akadhalilishwa na Mungu. Mungu anawaokoa manabii wake. Wewe unaweza shindana na Mungu? Mungu akiokoa nabii wake anaokoa. Kwa sababu Mungu hawezi mwachia nabii wake adhalilishwa na watu, wakati nabii anamuomba dua Mungu niokoe.
Sawa.
Kama hakuomba dua ingekuwa mambo ingine. Lakini Yesu alilia mpaka machozi ilimtoka.
Na akasikilizwa.
Tena sehemu nyingine wanasema alitoa mpaka jasho ya damu.
Mpaka jasho akatoa. Wewe
Sehemu nyingine tena anaomba, tena anakaa usiku kucha.
wala Yesu angekufa.
Sasa Mungu akose kumsikiza mtu anatoa mpaka jasho ya damu ili aokolewe tu asikufe.
Huyo
Alafu wewe unakuja hapa Kenya, alafu kwa kijiji ya Ruben unatuambia aliuawa tena.
aliuawa.
Yaani maombi yake kwa Mungu, Mungu aliweka X.
Tunasema yenye imeandikwa kwa Biblia, si ati tumetoka nayo nyumbani
Wewe.
Sasa
tumekuja nayo Ruben.
Biblia umetoka nayo wapi?
Na sasa hii sijanunua Githurai ama Mlolongo.
hakuna shida. Hakuna shida. Sikiza aya ya mwisho.
Ndio mbona huwezi nisomea hii yangu?
Sikiza aya ya mwisho. Ya gani unataka usomewe?
John 19 verse 31.
John 19.
Yohana 19:31. Alafu naomba kidogo hapa hivi wanaume tuondokee, wanawake wakae. Tafadhali. Tafadhali tu, hii sehemu nyingine yote wanaume tukae. Unajua unaweza kuja ukawa unasukuma sukuma mke wa mtu na kumbe ako hapa, akaona anakuona, usikie ngumi pa tena umeanguka tena, iwe ni vita.
Wako hapa anakuona.
Unaona hakuna haja. So tuwapatie wanawake wote hao, wanawake wa Kikristo, wa Kiislamu wakae pande yao.
Biblia inasema watu wakae kando kando.
Tafadhali tu. Wanawake wapumzike tu hapo kwa raha zao.
Wanaume wakae kando, wanawake kando.
Unajua kuna wanaume wengine nao wana mambo zingine, anakuja anakaa nyuma ya mwanamke inakuwa ni balaa.
Bana.
So hatutaki hiyo. Wanawake wakae hapa.
Mtu asikaribie wa mama.
Hawa wanawake wa Kikristo wakae hapa tafadhali. Tumkae sehemu moja, mtakuwa free.
Kaeni huko bwana.
Hamtakuwa na wasiwasi. Mnatulia hapa, hii ni sehemu yenu nimewatengea. Msikize injili pole pole. 19:31. Huyu anacheka, anajua watu wanafanya vituko. Hata kwa matatu inaenda hivi, mtu analalia, mtu anajaa anashikashika, ni makosa, unaona?
Hawa Wakristo wetu ni wazuri.
Ndio nimesema kabisa. Hata unajua kuna wengine wanafuatilia.
Inakuwa
Ndio hiyo sasa. Haya, 19:31.
John.
The Book of John
19:31 mambo ni ya Yohana. Unaona hiyo itakusaidia? Haya, sawa, acha tuende.
19:31.
Haya. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio
Ya Pasaka.
mili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato.
Naam.
Maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja mguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Si imeisha haya tena, niteremke.
Teremka kabisa, anataka uende, teremka mpaka mahali anataka.
Yesu hakuvunjwa mguu.
Teremka tu. Usiwe na wasiwasi.
Haya sawa.
Ndio. Ni nani hao walikuwa?
Mahali anataka.
Lakini wale si walikuwa wahalifu bana. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekusha kufa.
Hebu ngoja.
Anataka usimame, anataka.
Oh, hapa.
Alikuwa Yesu mgani sasa ndio mniambie?
Yaani furaha yako ni kifo ya Yesu.
Imeandikwa hapo.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Imeandikwa hapo. Ilikuwa Yesu mgani?
Hakuna shida. Ameuliza swali. Ali, concentrate huko, hakuna shida.
Ameona hiyo mpaka
Swali yake tena nzuri, tena swali mzuri.
nilikuwa nataka mambo ya Yesu.
Anauliza huyu Yesu alikuwa Yesu gani ambao alisulubiwa pale? Na nimekujibu nikakwambia inasemekana kulikuwa watu watatu na mmoja anaitwa Yesu, na nikakujibu kuna Yesu wengi.
Juu walikuwa watatu kwa msalaba, si ndio? We.
Yule Yesu ambaye tunasema hakufa, nikakwambia ni Yesu mtoto wa Mariamu, ambaye kwa kinywa chake anasemaje? 12:38 kitabu cha Mathayo, anatabiri mambo yake direct, yeye haambiliwi na watu, hapana.
Mambo yake.
Sikiza habari zake anasemaje. So huyo itabidi kesho ukifanya research uliza mchungaji, huyu ni ule Yesu ama ni mgani?
12:38.
Akikupa majibu niletee kesho hapa.
Nataka jibu kwako.
Mimi sijamjua ni mgani, labda ni huyo mwingine. Unajua Biblia inasema usiongeze, siwezi ongeza. Sikiza Yesu ambaye ni Yesu Kristo anasemaje? 12:38.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjia wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Sikiza, huyu Yesu ambaye alikuwa ni mwalimu, ambaye anasema mwaniita mwalimu na mwanena vyema, kwa kuwa ndivyo nilivyo. Waandishi walimkujia Yesu live live, wakamwambiaje?
Twataka kuona ishara kwako.
Wakamwambia tunataka kuona ishara kutoka kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Ila kwani
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, Vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
mchana Asanti. Huyu Yesu Kristo anapeana mfano wake, anasema mfano wangu utakuwa kama mfano wa Yona. Yona unamjua?
Namjua.
Yona alimezwa na samaki.
Samaki.
Akiwa kwa tumbo ya samaki alikuwa hai ama maiti?
Alikuwa hai.
Asanti. Yesu anasema mfano wake ni kama wa Yona. So Yesu naye siku tatu atakuwa
hai.
Sasa unamuua ya nini?
Unanipata vizuri eh?
Unajua hii maneno umesoma ni tofauti na yenye amesoma kwa John 19:31. Sasa tunasema hii hao watatu walikuwa Yesu mgani?
Ndio nikakuwa
Si watatu walikuwa kwa msalaba. Hao walikuwa nani hao?
Hatujajua, Biblia ilificha, haikusema. So kesho ukija enda ufanye research vizuri.
Sasa
Ukipata hiyo jibu kesho nenda ulete. Sawa? Sawa?
Wakristo wangu pia
Hiyo jibu ukipata kesho utaleta, sawa? Uenda ufanye research vizuri.
Ulisahau kunywa kahawa, enda kunywa kahawa.
Kwa sababu mambo ambayo yanakanganya huwezi endelea nayo, yanakanganya kabisa. Hata mimi nimekanganya hiyo, huwezi nini vizuri. Naam. Acha ipite. Ndio tusikie swali ya huyu. Na nimefurahi sana wewe ni kijana unafanya research sana. Fanya hizo research usiwe na wasiwasi. Alafu ukifanya research pia uliza mchungaji, huyu bwana alisulubiwa mwaka gani? Usiwe na wasiwasi. Ukipata pia niletee. Kaka wanakuita nani?
Danieli,
Danieli, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante. Swali yako ni gani ungependa kuuliza Waislamu?
Swali, niko na maswali kadha.
Asante. Lete ya kwanza moja moja.
Swali la kwanza,
Naam.
kwa mujibu wa Quran, nataka munipe jibu, mumeamuriwa kufanya sala siku gani na kufanya ibada siku gani?
Oh, ni hayo tu.
Asante. Anataka wapi tumeamuliwa kufanya swala ni siku gani na ibada siku gani? Swali yake ni mzuri. Kwa sababu sisi tumeamuliwa 24:36 kama 22:36 utaniangalia hizo aya zote mbili.
6 Qur'ani.
Na muonyeshe kwanza.
24:36 iko 22. Haya, angalia hapa. Angalia 24.
36.
Aya imetolewa ili uangalie ndugu yangu.
Nasoma, niko na yangu.
Uko na yako?
Niko na yangu. Iko wapi?
Haya.
Qurani what?
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Asante. Sisi tumeamrishwa mara tano kwa siku tupatikane msikitini. Na ndio hata leo ni Friday tumetoka kwa msikiti saa 10, tumetoka kwa msikiti saa 12:30 tunaenda msikitini. So sisi kila siku tunaabudu mara tano, na hiyo mara tano imetajwa ni kuanzia saa ngapi na saa ngapi hizo sara
50 39.
50:39. Sikiza, tunaabudu saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, kila kitu imetajwa hapa, hamnanga shortcut. Sikiza, imetajwa 50:39. Fungulie Qur'ani.
Angalia hapo. Basi unajua anauliza kitu na angalii.
Iko nayo, si niko na yangu, si ni
Hakuna shida, wewe msomee, hata usiconcentrate na yeye.
Basi vumilia kwa hayo wasemayo na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutua jua.
Yaani kabla jua haijachomosha ile asubuhi ndio saa hii tunaswali saa 12, saa 11:30 sala inasimama. Allahu akbar, Allahu akbar, tunaenda kusali. Hiyo inaitwa sala ya fajiri. Tena imetajwa. Sikiza, Allahu akbar maanake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Alafu
Sikiza habari
kabla ya jua kutoka, sala ya asubuhi.
Inaitwa sala ya asubuhi, ndio tunaenda pale asubuhi. Hata kuna Wakristo wengine wasemanga hiyo sauti ndio inatuamsha tuende kazini.
Inawasaidia sana, wanaenda vibarua.
Malizia, sikiza.
Allahu akbar. Lakini mnafaa kuabudu.
Teremka baba.
Na kabla ya jua kuchomoza,
Na kabla ya jua kuchomoza,
kabla ya jua kuchwa, adhuhuri
yani adhuhuri. Adhuhuri ni ile kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7 ndio inaitwa adhuhuri.
6:30 saa 7
Unasikia adhuhuri imefika, ndio tunaenda kuswali. Hiyo ni mara ya pili, ni sala ya pili hiyo. Sikiza ya tatu.
na alasiri.
Na arasili ndiyo ya saa 10, unasikia arasili, tunaenda saa 10 kusali. Hiyo ni ya tatu. Sikiza sasa ya nne.
Na katika usiku pia mtukuze Mola wako, sala ya magharibi
Na katika usiku pia unasikia tunaenda kuswali magharibi. Naambianga watu tunafunga tunaenda kuswali magharibi. Imetajwa katika Qur'ani, sio akili zetu, hapana. Malizia.
na isha.
Na isha saa 2 ya usiku huwa tunaswali. Wale wanakaa karibu na msikiti wanajua kila siku sala 5.
Najua
Labda ukose kusikia hiyo sauti wakati stima imepotea, na ikipotea tumenunua janareta, bado sauti utasikia tu.
ama kuna sola.
Kila wakati tuko pale.
Wale wengi wanatufanyia.
Mwache tu. Mwingine anasema ati yeye anafanya kazi, na ukiangalia yeye na Waislamu, nani ako na mali? Muislamu. Kwa nini? Mungu anampatia kwa sababu anamshukuru. Wewe usidhani unapata mali kwa sababu ya kufanya kazi kila wakati, hapana.
Unafanya 24/7 na wewe ni maskini tu.
Mungu anataka dakika 5 uende umshukuru. Wewe unafanya 24/7 na umeandikwa na huyo mtu ambaye anaenda kuabudu.
Na wewe maskini
Ukimshukuru Mungu anakuzidishia.
anakuzidishia.
Wewe usione ati kuabudu Mungu unapoteza time yako, hapana. Tunaabudu mara 5 na bado Mungu anatupa mali, kwa sababu anayetoa riziki sio nguvu zako ama elimu yako, hapana. Hupati mali kwa sababu ya elimu yako ama akili yako, unapata mali kwa sababu Mungu ndiye anayekupa mali. Mungu ndiye anayeruzuku. Wangapi wako na certificate tuko nao kijijini? Mtu ako na mpaka PhD hana kazi, na mwingine aliachia standard 4 na ndio ameandika huyu mtu wa PhD.
Na ndio tajiri.
Kwa sababu Mungu anagawa anavyotaka. Huwezi mlazimisha Mungu, hii mali yote ni ya Mungu, anagawa anavyotaka. Tena hapa hata tulikuwa na mawaziri wengine wakati wa Moi, wengine hata Kiswahili ndio hivyo hawakuwa wanajua.
Na walikuwa mawaziri.
Wale watu wamekaa na walikuwa matajiri, kwa sababu Mungu anagawa riziki anavyotaka, sio wewe umlazimishe, hapana. So huyu anasema ati hawezi abudu hivyo, anatafuta mali. Muulize uko na mali ngapi? We abudu Mungu, ndio mtoaji wa riziki. Mungu ndiye anakupa riziki, sio ati nguvu zako, hapana, ama ujuzi yako, hapana. Tunaabudu mara 5 kila siku, ibada tunafanya kila siku.
Asante sana. Hiyo ni sala. Kwa mujibu wa Qurani, kwa hiyo Quran, watu waambie ni wapi wameamrishwa kupumzika.
Sala ndio ibada. Asante. Katika Qur'ani hakuna mahali Waislamu tunaamrishwa kupumzika. Sisi tunafanya kazi kila siku. Leo ni Ijumaa, tulikuwa kwa msikiti na tunafanya kazi. Wewe ukisikia unataka kupumzika, labda uko na mali yako.
Mfuko
Yaani wewe mfuko imenona, unataka uende Mombasa wiki 3, uende kwa bichi ukapumzike.
hata beach huko.
Lakini sisi kufanya kazi, tuwafanya kazi kila siku. Mungu ametuhalalishia tufanye kazi kila siku na kila siku tufanye ibada. Na ndio unaona unafunga duka, unaenda unaabudu, alafu unarudi unafungua duka, unaendelea kuuza.
Aya.
Kila siku tuko kazini.
Sasa nataka unisomee Quran 7:163.
Naam. Asante. Qur'ani 7:163.
Hakuna tatizo. Kumbe umepata pata maaya 163 inasema 763 sio Quran, inaitwa Quran.
Asante. Mwache tu, unajua matamshi yake ndio hivyo hivyo.
Sio Quran. Haya sawa, haya tuendelee. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Asante.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Asante.
Furahi furahi, imesema Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi.
Akina nani hao? Akina nani? Waislamu.
Tulia, kuwa hapa.
Acha kujaza Qur'ani bana.
Kwani imeandikiwa Wakristo?
Boss, angalia tunaongea na
Hii ni Wakristo.
Ndugu yangu, ongea na sisi, usiongee huko nje.
mimi Ali mwache. Watu kama hawa ndio napenda, hawa ndio wazuri wa kuhando. Hauongei huko nje. Mimi ndio nauliza swali, haulizi watu wa nje, sawa eh? Rudia aya vizuri umalizie mpaka mahali anataka.
Ikisema ni Waislamu ujue sisi ni waongo,
Hakuna shida. We muruzie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aulize mahali anataka.
na ikataa kusema Waislamu ujue wewe ni muongo.
Amwache ali, wala msiwe na pressure.
Soma. Soma.
Mbona huyu kaka mzuri amepata aya moja anakuja na wacha tumfunze hiyo aya na inamaanisha nini, rudia mpaka mwisho alafu tumsikize.
Inamaanisha nini? Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Asante.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Asante. Asante. Asante.
Samaki wao ulipowaijia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi haikuwa hivyo, haikuwa wakiwajia hivyo.
Asante. Asante.
Basi namna hivi tuliwatia
Asante.
mtihani, kwa sababu ya kuasi kwao.
Asante. Swali yako gani hapo?
Swali langu nilikuwa nimeuliza hivi, siku yenye mwafaa kuifanya ibada. Sasa hii Qurani mkaandikiwa ninyi ama sisi Wakristo tukaandikiwa haya hiyo?
Ndio swali unauliza.
Hiyo ndio
Ya, hiyo ndio swali langu.
Qur'ani imeandikiwa kina nani? Qur'ani 39:41. Unajua ukiuliza hiyo swali mimi nakujibu vyenye umeuliza. Hii Qur'ani imeandikiwa kina nani? 39 41. Hii ni huda linas. Sikiza inasema.
Sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Hii Qur'ani imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imeteremshwa kwa kina nani? Ndio anataka ajue inafaa ifuatwe na nani.
kwa ajili ya watu wote.
Kumbe Qur'ani imeletwa kwa ajili ya watu wote.
Sasa kama imeletwa kwa watu wote, wakaamuriwa wapumzike siku gani?
Asanti, asanti.
Qurani. Alafu nimesema vivyo.
Tulia. So,
Asome haya nimempa.
Ali mwache huyu ana shida.
Asome. Asome hiyo yenye nimempa.
Qur'ani Suria, Qur'ani iko wazi kabisa. Imesema kuna mji ambao watu wake walikuwa wanakaa kando ya bahari.
Ya.
Tulia, watu wale tena kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Mimi kazi yangu si uvuvi, kazi yangu ni nini maziwa, mimi ni mkulima.
Haya.
Watu wale ndio walipewa ile sheria, si watu wote. Rudia Qur'ani 7:163. Ai kaka, rudia vizuri.
Arudie asome yote asiruke.
Ikisema watu wote usiwe na wasiwasi. Yaani hizi haya tumefunza tangu utotoni bwana. Mbona uko na wasiwasi wewe?
Sina washaka.
Sikiza.
Na Sabato ikawa akaambiwa.
Wala hatuna shida, hatuna shida. Unajua wewe sijakuelewa. Kwanza wewe unaenda Sabato ama unaenda Jumapili?
Sina dini.
Oh, una dini.
Unaongea na mtu ana dini.
Ah, mwache kabisa. Ndio nakwambia nitamjua. Ah, ngoja. Mbona huyu kaka mzuri? Mbona huyu kaka ndio anatafuta dini huyu? Akosa. Mimi sina shida. So wewe hauna dini?
Sina dini.
Hauna dini. Asante, hakuna shida. Kama hauna dini hakuna shida. Rudia aya sasa. Pole pole ajue.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo
Tulia. Watu wa mji gani?
Mji ule
So ni watu specific wamekuwa wanadirectiwa watu wa mji huu.
huo
Sisi tulikuwa kwa mji huo.
ateremke.
Teremka.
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 Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Waliambiwa ni kitu kwanza imepita. Walikuwa wameambiwa wasifanye kazi siku hiyo ya Jumamosi.
Naam.
Tulia.
wafanye ibada tu.
Wafanye ibada tu.
Aya, komea hapo kwanza, simama. Wakaambiwa wafanye ibada tu. Kwa hivyo Korani ikateremshiwa watu Kwa hivyo Waislamu pia waswali siku gani?
Wote.
Jumamosi.
Kabisa. Hakuna shida. Mwache, hakuna shida. Jumamosi tulia. Hakuna shida. Shida iko wapi? Sikiza, Jumamosi ukiwa Muislamu lazima uswali. Jumamosi ukiwa Muislamu lazima uswali. Tena hiyo Jumamosi unaswali mara 5. Shida iko wapi? Sasa wewe tulia, tulia.
Hiyo ni siku hivi.
Hakuna shida, hakuna shida. Nataka niende na wewe pole pole, wewe ambao hauna dini. Saa hii utakubali, saa hii utakubali tuwe tunaswali na wewe Jumamosi, utakubali?
Inasema hivi.
Kabla hujasema utakubali? Utakubali? Kwa sababu naona ile kitu tunasumbuana ni kuhusu Jumamosi. Mimi Jumamosi, kila Jumamosi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tuko msikitini. Na ni kesho tuko msikitini. Mara 5 kesho tuko msikitini.
Upumzi?
Tulia, tulia, ya kupumzika tutakuja, kwa sababu nikimaliza saa 7 na nakula lunch napumzika. Unaona, napumzika kidogo kwa sababu hela ninazo kwa mfuko. Sasa swali na kuuliza wewe, uko tayari tuende kwa msikiti tuswali Jumamosi? Uko tayari au uko tayari?
Siko tayari.
So kumbe hata wewe hutaki kufua?
Kufuata Jumamosi.
Mimi nakuuliza swali.
Ndio umeniuliza swali ili tukubaliane. Unajua hatuko katika ubishi, tuko katika kukubaliana. Tumekubaliana hii Jumamosi tuende tukaswali. Mimi Jumamosi ninaswali mara 5 kwa siku, so haina hoja kwangu, sawa? Sasa wewe uko tayari tuende Jumamosi tukaswali, tufuate msikitini?
Niko tayari kwenda Sabato lakini si kwa msikiti.
Oh, so tulia. So sina shida, nataka niende naye vizuri. So wale Wakristo wanaenda Jumapili ni watu wa motoni.
Nikakuuliza swali.
Kabla huyo ndio unajua swali inajibu na swali ingine, kwa sababu wewe umekuja na ukakania usabato, na ni sawa kujua kitambo wewe ni msabato, lakini ukasema una dini na ukasema uko tayari kuabudu siku ya Jumamosi, na najua nyinyi ni wasabato, tusifichane. Sasa swali yangu ndogo, hawa Wakristo wanaoenda Jumapili, kwa sababu wako hapo, waambie macho wazi, wataenda motoni ama wataenda paradise?
Sasa badala ya wewe kupumzika Sabato unaingilia mambo ya Jumapili.
Ili nijue, kwa sababu wewe umeniambia tuende Sabato, wewe si unaendanga Sabato?
Ja, jinsi Korani ilivyoniamuru.
Kabisa, si unaendanga Sabato?
Jinsi Korani inavyonijibu mimi.
Kwa sababu wewe ni mfuasi wa Qur'ani, sio mfuasi wa Biblia, kwa sababu hakuna Biblia mahali nakuambia uende Jumamosi.
Asante sana.
Tulia, nataka tuende pole pole.
Nipe Ezekiel 20 verses 12.
Aya, mahali nasema uende Jumamosi.
Tuende Jumamosi.
Aya.
Si hivyo.
Tulia. Unajua kaka, hapa sio kanisani. Hapa tunataka tuweke watu paruwanja. Wewe ni msabato, mimi ni saa kujua. Ni nyinyi wa Sabato mnaweka picha pale ati nini anaitwa Simba ako na vichwa saba. Alafu mnasema hao Wakristo wa Jumapili wanaenda motoni na Waislamu wanaenda motoni. Na umeogopa kusema. Tulia ili tuone wewe ni ukweli. Tulia ili tujue ni ukweli wewe unasema. Wapi katika Biblia inasema uabudu Jumamosi?
Aya, before tuingie kwa hiyo aya. Before tuingie kwa aya, Quran imetuambia tupumzike Sabato. Kwa hivyo huyu Sabato tumeijua kutoka kwa Quran ni siku gani hasa?
Asante. So Wakristo umewafunza hapa na alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Umefunza Wakristo ili wajue siku ya kuabudu lazima waende kwa Qur'an, kwa sababu Biblia ilikosa kuwaambia. Asanti sana, ubarikiwe. Tena utakunywa chai. Wewe mtu mzuri sana. Maana yake, wewe uko sawa. Maana yake amesema hawa ni wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona, so hawa wa Sabato wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila Qur'ani wa Sabato hawangejua siku ya kufanya ibada.
Aya, nisomee Ezekiel.
So wa Sabato ili waabudu walifuata Qur'ani.
Anisomee Ezekiel chapter 20 verses 12 na 20 20.
Aya 20 verse 12. Asante sana. Soma.
Alafu iseme ni Sabato.
Usiwe na wasiwasi Ali. Ali. Ali, huyu kaka unajua Mungu amemleta ili kuisafisha Qur'an vizuri na ako sawa.
Qur'ani, mashaallah.
Kwa sababu wacha tuone kama Biblia itapatikana watu waabudu Jumamosi, ili tuone watu wa Jumapili wamepotea.
Wako vizuri sana. Kumbe Biblia haisaidii.
Hapo ndio hoja imo. Safiri.
Tena naliwapa sabato zangu
Asante.
Naliwapa nini?
Sabato zangu.
Teremka.
Asante.
ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi na watakasaye.
Wahe, teremka. Mimi ndimi Mungu niwatakasaye.
Hakuna Mungu, siongeze hapa.
Twende 20 20 20.
Ali mwache.
Twende 20 20.
Siongeze Biblia.
Twende 20 20.
Ali, nataka nipate maswali vizuri leo. Wacha wewe msomee yote.
Mimi ndimi na watakasaye. Mimi ndimi ni watakasaye. Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
20 20. Ezekiel 20 20.
20 20 20 20 Ezekiel.
Haya, huyo tuache.
20 20.
Haya 2020. Sasa iko hapa, usijali. Zitakaseni sabato zangu,
Sitakaseni nini?
nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Teremka. Teremka.
Lakini watoto hawa waliniasi.
Tulikuwa nataka 20. Wacha kuteremka huko.
Hakuna shida.
Sio ndio ulisema tuteremke?
Aya, hoja yako gani?
Mimi nimekufuata.
Ali usimuongezee kwa sababu ni saa mjua mahali anataka kurukia. Asante. Aya, imesema Sabato. Sabato kwa mjibu wa Biblia, kwa sababu Mkristo akilelewa haambiwangu ili ujue Sabato unaenda kwa Waislamu, analelewa na Ukristo wake kwa Biblia. Sabato kwa Biblia ni siku gani?
Asante sana, tusome katika kitabu cha Good News. Biblia inaitwa nini? Good News. Chapter 16, Good News chapter 16 verses 1 and 2.
Oh, so goja kidogo.
Good News.
Hakuna shida, hakuna shida.
Iko pia.
Hakuna shida, tulia. Hakuna shida. So unataka kuambia Wakristo ambao wanaongea Kiswahili ambao hawana ya Kizungu hawawezi kujua hiyo siku.
Habari njema, hiyo ni habari njema.
Sina shida, hiyo Good News si ni ya Kizungu peke yake. Waswahili wako na yao.
Ni mingi Biblia iko.
Oh, so Biblia ni nyingi. Ha, tutolee wapi? Andiko gani? Anasema yake inaitwa Good News. So we kama uko na New International hiyo hakuna.
Marko 16:1-2.
Hata usiwe na wasiwasi. Toa ile unatoa, soma.
Marko 16:1-2. Marko 16:1-2.
Hiyo Good News toa tusomee. Tusomee tu. Haina.
16:1-2. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Naam.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma.
Hiyo Kiswahili, Kiingereza soma nini hapa?
Oh, so Kiswahili ni mbovu. So ukiona mtu anasoma Biblia ya Kiswahili weka X. Tusomee Kiingereza, hakuna shida.
Si ndio hii? Sasa some Kiingereza.
Hakuna shida. Tulia.
Soma ndio hii.
Tusomee, si wewe uko nayo. Angalia.
Sijui kusoma Kiingereza.
Haujui kusoma? Goja, goja, goja. Goja, goja, goja. Nataka tuende pole pole hapa. Goja. Kama hujui kusoma, goja. Kama hujui kusoma Kizungu na wewe mwenyewe unatuambia iko kwa Kizungu na hujui kusoma Kizungu, ulijuaje ndio imeandikwa? Soma wewe mwenyewe.
After the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary mother of Jesus, went.
Ehe.
Okay, I pardon.
Ay.
Goja.
Send where?
Mi sina shida. Nataka hivi, hapa tumekuja kuelimishana. Nataka tupate Sabato ni siku gani? Sasa rudia hiyo ya Kizungu ituambie ni siku gani.
After the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James and Salome, bought spices to go and anoint the body of Jesus. Verses 2. Ferial on Sunday. Hii ikasema siku ya kwanza ya juma.
Sunday. Ni Sunday.
Si ndio hii hapa? Kwani imeandikwa Ferial on Sunday?
Sunday, sio Saturday.
Oh, so ni Sunday.
Sabato imekwisha. Kwa hivyo, ya, imekwisha.
Saturday.
Saturday.
Sina shida, sina
Usiende huko, ongea na sisi.
Niko hapa bwana.
Goja, goja, sina shida. Asanti. Goja, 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 wala hata sina shida. Wala hata sina shida.
Ya.
Gojeni, gojeni. Haina shida, haina shida. Mimi hata sina wasiwasi na yeye. Nataka tuelewane kabisa. Nataka tuelewane, wala hatuna wasiwasi. Si tunafunza watu. So ukiona Mkristo anaenda Sunday ni mji.
Iko hivi. Subiri, subiri. Subiri ni wajibu. Iko hivi. Huyu yeye na mimi kesho tuandamane twende saba.
Haya, na Mkristo wa Jumapili tuandamane na yeye tuende Saba.
Unamwacha nini?
Kwa nini unamwacha huyu? Mbona uko na uchoyo? Mbona ngoja kwanza, nataka tumalizane na huyu kaka. Unajua sitaki tuende wengine kabla tujamalizana naye. Usiangalie angalie nyuma, unajua umekuja na nini kubwa na nataka nimalize hii hoja yako once and for all. Na sitaki tukae sana kwa kahoja kadogo. Sawa? Kwa nini huyu anaogopa kuambia Wakristo wa Jumapili waende Sabato? Hamjui, ni kwa sababu Paulo alikuja akakataa hii mambo ya Sabato. Sa Paulo anasemaje? Wakolosai 2:16. Tulia hapo hapo.
Mambo ya
Wewe si umekuja hapa? Mimi nilikujua hao wa Sabato ndio kazi yao. Kwa sababu alipojua namuuliza hao wa Jumapili waende wapi, akajua nikiguza tu niseme wamepotea, lakini akiweka huko ndio anasema, lakini amejua nikisema hivyo hakuna hiyo. Alafu nataka unieleze wapi Yesu aliamrisha watu waende wakaabudu Sabato?
Sabato.
Tunarudi huko ndio ukaona watu wa Jumapili, Biblia haijaweka particular day, wao wakachagua Jumapili, na Wakristo wengi ni wa Jumapili, tusidanganyane hata hapa. Sabato imeanziwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White, wakiwa na bwanake Mike Miller, headquarter yao iko Amerika.
Michigan.
Na huyo mwanamke alidanganya watu dunia inaisha, ilipokosa kuisha wakiwa na bwanake wakaona hapa wanagonga mwamba, akabadilisha akasema roho ni kama alikuja, hakutaja hivyo, akabadilisha. Tulia nimalize, ngoja kwanza tusome.
Asante. Hiyo historia una ngoja bana.
Tulia wewe, si umekuja kwa hao. Tulia, soma baba, tumalizane na hiyo.
Wakolosai 2:16. Wacha
Sikiza Paulo anasemaje?
basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula
Sikiza, Paulo anasema mtu kama huyu asije kuwahukumu nyinyi katika vyakula, malizia, au vinywaji,
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi
au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi, mtu asije akawahukumu nyinyi.
au Sabato.
Au kwa ajili ya Sabato mtu asije akawahukumu. Sasa wewe unamzidi Paulo. Paulo amekataza watu kama wewe, kwa sababu unakuja kuwahukumu watu ati lazima waende Sabato. Hii Sabato Mungu anasemaje? 1:13 Isaya. Nimalizane nayo.
Moja
13 Isaya. Wewe unadhani hao Wakristo wa Jumapili wakihama ilikuwa ni mchezo?
yake
Hao Wakristo wa Jumapili waliangalia wakahama. Wewe ng'ang'ana na misabato yako.
moja, Isaya 1:13.
Alafu kuna kitu unafaa uwe unaambia watu, na ndio ulidanganyana una dini, alafu wewe ni msabato. Wasabato kwanza wengi wao hawakuli nyama. Unajua tusije tukadanganyana hapa. So wewe tulia, nataka nimalize, na kama nadanganya utaniambia.
Sasa mimi nampatia mambo ya dini siku yenye tunastahili kupumzika, yeye anaingia mambo ya vyaku.
Mambo ya vyakula.
Haya, njoo basi.
Tulia, tulia, tulia.
Turudi hapa kwa
Unaongea vyakula, tunaongea dini.
Sijaingia mambo ya chakula, usidivert, tulia kaka.
Haya.
Nataka tulia kwanza, usiongee sana, unaongea kama charani.
Mbona wewe unaongea sana bado wewe pia unaongea?
Usidanganye watu, usidanganye watu. Nimesema, Paulo amesema watu wasiwahukumu kwa sababu ya Sabato. Na tulikuwa tunaongea kuhusu Sabato, so usijaribu kupumbaza watu. Watu wamesoma. Hii Sabato yenu mnajaribu kuwasindilia watu, hawataki kwa sababu wanajua wakienda huko hawatakula nyama. Yaani wewe kuku inakuliwa na unakaa tu hivi na sio mgonjwa.
Acha nijibu.
Na pili, ukienda kwa hao Wasabato haukunywi chai. Wasabato hawakunywi chai ya majani, wanakunywanga maji inawekwa ndimu.
Wacha nikujibu.
Tulia kwanza nimalize hii 1:13.
Mbona anipi nafasi?
Nakupa nafasi. Nakupa nafasi.
Anipatie nafasi bwana.
Nyinyi wa Sabato najua dawa yenu, namalizana nayo. 1:13.
msilete, msilete, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya, mwezi mpya na sabato, na sabato, kuita mkutano wa dini. Si hawezi maovu hayo.
Mungu amekataa, anasema hii Sabato siyawezi sasa maovu hayo. Sasa hii mambo ya Sabato Mungu ameiweka X kabisa, 4:4 kitabu cha Waebrania. Tulia, wewe si ndio
Angalia sasa
Mbona unipi nafasi?
uliitisha? Nakupa. Nakupa.
Mbona
Si nimekupa.
anipe nafasi bwana.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Mbona hataki nijibu?
Tulia kidogo, tulia kidogo. Tulia. Nataka goja. Nataka tuende kwa msururu mmoja, si ndio?
Mbona unipi nafasi mimi?
Kabisa. Nataka nikupe nafasi tuende kwa msururu mmoja, sawa? Asanti. Paulo wakati amekuja duniani, kuna wakati ameamrisha watu waabudu Sabato?
Ni swali langu lilikuwa
Sasa si unaona. Sasa tutaendeleaje kama hutaki kujibu? Pili, nataka utueleze vizuri na usihepe maswali kwa sababu nakuuliza maswali unahepa. Je, Wasabato wanakubaliwa kula nyama?
Wasabato ni Waislamu ama ni sisi? Kulingana na Korani, wameambiwa waende siku gani?
Si nimekuuliza. Sasa mnaniambia tuendelee namna gani? Ninamuuliza hivi, angalia sasa ameenda kujibu huko. Unajua nimemuuliza ili tujue kuna ibada zingine na waonya wa Kristo. Msione kila kanisa mfuate, mtaabudu ibilisi. Hizi kanisa zingine zinaabudu ibilisi. Sasa yeye namuuliza swali direct, Wasabato mnaruhusiwa kula nyama? Anasema Wasabato ni Waislamu ama ni sisi? Sasa angenijibu tunaruhusiwa ama haturuhusiwi.
Kulingana na Korani.
Hiyo ndio jibu simple. Kwa nini anaficha? Kwa sababu kuna siri. Na nataka tuambie hata majani chai hawakunywi. Sasa tulia kwanza, kama uko na swali utakuja. Utakuja. Alafu goja. Nilisema hapa kidogo, hapa nilisema tuachie wanawake wakae hapa tafadhali. Hapa tutenge kwa ajili ya dada zetu wakae hapa. Wengine wanataka kutoka, wanaona mmewazuia, ndio hivyo. Nilisema wanadada wakae hapa. Haya, kuja dada.
Kwanza sijamaliza bwana.
Uko na swali lingine?
Sasa nilikuwa
Anajibu gani? Nimemuuliza hajajibu.
nilikuwa nimemuuliza kwa mujibu wa Qur'an wafaa kupumzika siku gani hawa?
Sasa
Nilikuwa nikawauliza hivyo.
tumeambiwa hatupumziki.
angalia kaka, angalia kaka.
Hapo niliwaambia nini Qur'ani baba?
Angalia kaka, goja kaka. Goja kaka. Kaka, goja. Mwache ni saa muelewa. Wewe umefika kiwango gani ya kusoma?
Darasa la 3.
Darasa la 3. Nimekujibu hivi, nikakwambia katika Uislamu hatuna siku maalum tumepewa ya kupumzika.
Si umepatiwa Jumamosi Qur'an?
Tulia, umerudi pale pale. Ukalete ile saba, nikakwambia hii ilisema kundi moja tena walikuwa wako kando ya bahari. So specific people ndio walikuwa wanazungumziwa. Nimekueleza hivyo, nikakueleza Qur'ani imekuja kwa ajili ya watu wote, kwa sababu kuna wale walikuwa watu kando, wale ndio waliambiwa hivyo, lakini wakavunja ile sheria.
Sawa, naam.
Walipovunja wakafanywa wengine manyani, wengine nguruwe. Sasa wewe tukakuja tukiendelea na tukatoka huko, ikafika mahali nikakuuliza hivi, katika Biblia wapi inasema watu wakaabudu Sabato? Huku nipatia, ulinipatia. Ilipofika siku ya Sabato, sijui siku ya kwanza ya nini, hakuna specific verse katika Biblia inasema watu wakaabudu Jumamosi. Kwa nini? Hapa kuna Wakristo wa Jumapili na wengine ni malecturer tunawajua, wengine wana hold degree na ni wa Jumapili, tena maprofesa wanaenda Jumapili. Ungetoa hiyo Iko ingewasaidia wajue wanakosea waende Jumamosi, lakini hukutoa, umeleta propaganda nyingi ukafunika, kwa sababu nyinyi wa Sabato kazi yenu hiyo. Nimekuuliza direct watolee, wanafaa kuabudu Jumapili, ungewasaidia wengi hapo waende Jumamosi, kwa sababu kesho utaona wako kazi tena. Hata serikali ya Kenya kesho hawezi kupa ruhusa, unakaa mpaka saa 7 ndio unatoka kazi. Jumapili serikali ya Kenya ndio wanafunga kazi. So maana yake hata serikali ya Kenya wao wanapatianga wale wa Jumapili. So ungeenda hata ufaili kesi Jumapili iondolewe mwekee Jumamosi. Sasa unaona, tulia sasa, karibu dada. Tulia, tulia kwanza, karibu dada. Hata dada amekwambia uondoke. Haya, karibu dada. Haya, karibu. Karibu dada. Karibu dada. Karibu dada. Nisamuelewa. Unajua hakuna shida, mimi nisamuelewa kaka. Unajua kuna wale watu ambao ni time waster na nisamjua vizuri. Wanakuita nani dada?
Wilta.
We?
Wilta Izomba.
Wilta Izomba.
Yeah.
Ehe, Muislamu Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Ehe, Msabato ama wa Jumapili?
Mi ni Mkristo. Sitaki kujua Msabato, Mkristo.
Oh.
Yeah. I'm a Christian.
Haya, uliza swali.
Yeah.
Alete swali.
Swali langu ni hili. Hapa tuko kundi mbili. Wakristo na Waislamu. Wakristo wanatetea ukweli wao, ukweli wa Biblia takatifu, na Waislamu wanatetea Korani takatifu.
Hatutetei chochote sisi.
Hatutetei sisi. Sisi hapa tulia.
Mnasimama na ukweli wenu kupitia Korani.
Hatufanye hivyo. Wacha nikueleze hiyo. Sisi hapa tuko kuonyeshana ile haki mahali iko. Hatuwezi tetea Qur'ani kwa sababu kitabu ya Mungu
Sawa?
Najitetea.
Sawa.
inajitetea yenyewe.
Sawa. Waislamu wanaelewa.
Swali yako gani?
Swali yako, specify your question.
Sini ndio hiyo sasa nataka kuwaelezea.
Oh, haya.
Si hivyo?
Nyorosha basi.
Tulia niwaeleze, nitaulizia. Nyinyi mnaelewa vizuri sana Korani. Mi sielewi Korani. Mi naelewa Biblia. Either uende Saturday, either uende Sunday. Sisi wote tunaelewa Biblia takatifu. Na nyinyi mnaelewa.
Asante. Hapo hapo kabla hujaenda, si umesema unaelewa Biblia?
Wacha nimalizie, niulizie swali sasa. Si mtulie. Nipe nafasi.
Unajua unaongea sana badala ya kuuliza swali.
Alafu sasa mnataka confuse badala.
Uliza swali, uliza swali.
Sasa kuna swali hapa nataka nielewe. Hapa sio kupigana, ni kuelewana, maana sisi ni uzao wa Isaka na nyinyi ni uzao wa Israeli, wa Ismaili.
Angalia. Hii number is wrong number. Tafuta ingine. Wrong number.
Alafu swali langu ni hili. Wacha niulize swali. Sisi tunaelewa vizuri Yesu alitoka mbinguni akafa kwa ajili ya dhambi zetu wa Kristo. Hivyo ndivyo tunaelewa wa Kristo.
Swali ameuliza.
Wacha niendelee.
Wacha amalize. Unajua sasa anapeana statement.
Maliza haki sasa.
Wacha tu.
Kwa nini mnaniingilia? Sisi wa Kristo tunaelewa ya kwamba Yesu alitukufia kwa sababu ya dhambi zetu, tulianguka hapa duniani. Na Waislamu mnaelewa ya kwamba Muhammad yeye ndio mnasimamia kama Yesu. Swali langu ni hivi. Sasa historia ya Yesu tunaelewa. Je, mnaweza tuelezea historia ya Muhammad ili tuweze kuelewa Muhammad alikujaje?
Asante. Tena aya yako, swali yako nzuri sana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, babake anaitwa Abdallah, mamake anaitwa Amina. Alipozaliwa amepewa utume akiwa na miaka 40. Yeye hajakuja kukufia mtu yoyote. Yeye kazi yake ni kufikisha ujumbe kwa ajili ya kila kiumbe. Ukikosea Mungu ametufunza tunaomba Mungu msamaha. Mungu anatusamehe, lakini sio ati Mungu akuje auwe mtu ati ndio sisi tukizini ule anabeba dhambi. Lakini nikizini na wewe tupate ukimwi, sisi tunabeba ukimwi, dhambi Yesu anabeba. Kwa nini asibebe zote?
Hiyo inawezekana kweli? Mbona waache moja?
Unanipata? So sisi hakuna mtu anatukufia kwa dhambi yetu, na ndio unaona sisi tunapofanya ibada tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee madhambi yetu, lakini si ati mtu mwingine atubebe, kwa sababu tuliyemkosea ni Mungu, hatujamkosea mtu mwingine. So mtu mwingine hawezi kuja kubeba dhambi yetu. Huyu Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Qur'ani 7, Qur'ani 21:107. Sikiza sasa habari za Muhammad, umesema unataka kusikia, leo ndio unasikia mara ya kwanza. Sikiza vizuri.
Alafu kuna mambo mengi dada umeniambia.
Alafu hiyo dhambi usiache.
Dhambi nakuja kwa Yesu kama alibeba dhambi, kwa sababu kuna wakati mimi nikiwa Roman Catholic tulikuwa tukimaliza kutoa sadaka tunaambiwa Yesu alibeba dhambi, tunatoa sadaka.
Hiyo dhambi usiache.
Tukimaliza tu kutoa sadaka, unasikia kwaya iendelee, wanasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Kila mtu
Nikajiuliza, nitachukuaje mzigo wakati Yesu tena amebeba? Tena naambiwa hiyo mzigo nitachukua mpaka siku ya mwisho. Nilipouliza ule father akaniambia, wewe huwezi kujua mambo ya kiroho, tulia hapo, tulia sasa, sikiza habari 702 Qur'an.
yani baada ya
Alafu hapa nimewaambia wanaume tukae kando, wanawake nilipatia nafasi hapo watulie. Huyu dada hata haoni vizuri na nataka aone ako na mtoto na buibui yake nataka nimletee kesho. Huyu mwingine unamzuia buibui yake niko nayo. Sasa kwa nini mnazuia hao madada zetu? Vijana warudi nyuma, hao madada niwapatia nafasi yao, msiwasukume sukume. Manake nataka niwaletee buibui wapendeze.
ai.
Manake watu wazuri hawa. Sikiza habari.
Haya, sikiza dada sasa. Muhammad, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila moja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
7 7 100 100 na nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Sikiza, huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hajatumwa kwa ajili ya mtu mmoja specific, hapana. Tena huyu Muhammad ni nani haswa habari zake? Qur'ani 33:40. Ali, goja huyu Jatero, mimi najua kanzu yake hata nimetayarisha.
21.
Nilipatia yeye Qur'ani aende ajifunze, alafu kanzu yake niko na ile kanisa yake tunaifanya msikiti.
Qurani, msikiti, hakuna shida.
Manake mimi namjua rafiki mzuri tu.
Kama ni box pia tunajenga mabati kwanza.
Hakuna shida. Mimi najua hiyo kanisa yake ni mchungaji mzuri huyu.
Hiyo box tunaondoa.
Shida yake tu ananiambianga nisiguze kwa sadaka na haribu.
Qurani ngapi ngapi?
Haya, na siguzi leo. Leo siguzi.
Leo sadaka hatuguzi. Ngapi ngapi?
Qur'ani 33:40. Huyu anataka kujua habari za Muhammad.
33 ya 40.
Mnajua ameambiwa kuhusu Yesu mara nyingi, anataka kujua huyu Muhammad vizuri.
Angalia dada. 33 40.
33:40.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. Enda 45 hapo hapo amjue. Huyu Muhammad ni mwisho wa mitume.
45.
Amekuja namna gani huyu Muhammad na vitu gani ameleta? Sikiza hapa dada, usiwe na wasiwasi.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Anaambiwa sasa, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari njema
Kazi ya Muhammad ni shahidi na kutoa habari njema. Malizia.
na mwonyaji.
Metateremka.
Inaendelea kusema na uwe muhitaji wa watu
Na awe muhitaji wa watu.
kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa
Malizia. Malizia. Na Muhammad anaambiwa awe ndio taa.
itoayo nuru.
Itoao nuru. So Muhammad ni taa inayotoa nuru. Na ndio Muhammad alipokuja kazi yake ni kuwatoa watu katika giza kuwaleta katika nuru. Tunawatoa katika giza ya ujahilia. 14:1 Suratu Ibrahim. Alafu sasa uongeze swali lingine, usistuke.
14:1. Usishtuke dada.
Naona sasa umeona 14:1.
Tuki mimi ninangojea msome kwanza.
14:1 inasema Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wao.
So Muhammad anatoa watu katika giza anawapeleka katika nuru. Kama mimi nilikuwa katika giza, mimi nimezaliwa katika Roman Catholic. Tulikuwa tunaweka sanamu pale. Tena nilikuwa natembea na sanamu hapa.
Kwa shingo
Nikiona kitu naibusu ile sanamu. Naona ndio tena kwa nyumba nilikuwa nimejaza picha ya sanamu. Yaani mapicha picha nimeweka na kasanamu pale. Nikienda usiku napiga magoti na kalia pale kasanamu, nakaambia Maria mtakatifu uliojaa neema, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Hiyo nilikuwa napiga hizo dua kwa sababu nilikuwa Mkatoliki pale. Lakini nilipogundua kumbe hii sanamu hainisikii, nikaona mimi ndio mjinga.
na isaidii.
Na ile sanamu kumbe kuna mtu anafanya biashara, kazi yake ni kutengeneza hiyo sanamu, mimi nanunua. Na sanamu haisikii wala haioni. Nikaona hii hata mimi ninafanya ujinga. Nikahama nikamwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba.
Swali langu lingine nauliza, kama Mohamed yeye ndiye analeta nuru kwa watu wote ulimwenguni, je, yeye yuko hai?
Lete.
Kwa maana sisi tunajua ya kwamba Yesu yuko hai na yuko mbinguni. Je, Mohamed yeye yuko hai?
Asante sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako uhai wa kiakhera.
Lakini katika ubinadamu, kwa sababu alikuwa binadamu, amekufa, mwili wake umezikwa Madina. Namna Nabii Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini alikufa na akazikwa. Kwa sababu hawa sio miungu, hawa ni manabii. Anapoleta nuru, ile nuru ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio hakufi, wala Mungu hawezi patikana na madhara yoyote. Lakini hawa walikuwa ni wanadamu, Mungu akawapandisha daraja wakawa manabii. Ushahidi uko wapi? 18:110 Qur'ani. Mbona yani vitu ukisema ni kwa Qur'ani tu tunatambaa nayo.
18.
Siza habari.
Ye 110 inasema,
18:110. Hawa hawakuwa miungu, na ndio unaona hatuwezi kumwabudu Muhammad. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni direct katika Uislamu. Ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni, ukiabudu Ibrahimu motoni. Unafaa kumwabudu Mungu aliyewatuma, Mungu ambaye hapatikani na madhara yoyote. Huyo ndio tunamwabudu, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala
Sikiza habari ya Muhammad 18:100.
waambie, bila shaka mimi ni binadamu.
Sikiza, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ambia watu wasije wakadhani wewe ni Mungu, waambie kwamba wewe ni binadamu.
Mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa ufunuo tu.
Yaani tofauti yake na sisi ni kwamba yeye analetewa revelation. Yeye ni nabii wa Mungu, Mungu amemchagua anamletea revelation. Malizia.
Ndiyo tofauti yangu na nyinyi.
Hiyo ndio tofauti yake na sisi. Yeye ni nabii analetewa revelation. So huwezi kumwabudu, unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, anayependa kukutana na jaza yake Mola wake anafanyia vitendo vizuri, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake.
Bas. Sikiza, usimshirikishe yote na Mungu, uabudu Mungu mmoja peke yake. Na katika dunia sisi Waislamu peke yake ndio watu wanajipeleka kwa Mungu, tunamwabudu.
Mbona basi mnamtaja?
Tunamtaja kwa sababu ya nini? 48:29 Qur'ani. Kwa nini tunamtaja?
48:29.
Kwa nini tunamtaja?
Haya baba, si ungenyamaza tu.
Ali, wacha na watu wa nje. Ali, mimi najua kuja pande hii uongelee pande hii. Unajua mimi sina wasiwasi, utaongelea pande hii. Mimi
Wewe ukisikia pointi lia, usicheke. Unacheka tukisikia pointi.
sina shida yake.
Namna gani bana? Unafunga mdomo ya watu.
Unajua katika Ali, sikiza nikwambie, unajua katika hii kijiji yetu kuna watu wako na stress. Kuna watu wamebomolewa wako na stress yake. Sasa wewe usichukulie mtu sana, labda mtu ana stress yake, kanyumba kaligongwa na nini. Sasa stress iko nyingi, unaona? Na mfuko yetu imetoboka huku kijijini. So wewe ukitupata usione tuna nini. Sikiza, kwa nini tunataja taja huyu Muhammad 48:29 Qur'an?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas tunamtaja kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sio Muhammad peke yake tunataja, tunataja Ibrahimu, tunataja Musa, tunataja Isa ibn Maryam, tunataja manabii wote kwa sababu tunawapenda, ni mitume wa Mungu. Tunawataja tu, lakini hatuwaabudu. Tukiwaabudu tunaenda motoni. Tunafaa kuabudu Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote, kwa sababu alituumba na akatuleta hapa duniani. Sisi hatukuandika barua, lakini Mungu alituleta. So Mungu anatujua, anajua siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa, ni Mungu peke yake anajua.
Mbona maombi yenu mkiomba lazima mtache huyo Muhammad? Na sisi Wakristo tukiomba hatutachi wale mitume waliokufa, tunatacha Yesu aliyekufa na kafufuka yuko mbinguni.
Sisi tukiomba hatutaji Muhammad, tunamtaja namna gani wakati tukiomba tunamuomba Mwenyezi Mungu? Sisi tunamtaja Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Tunapomwabudu Mungu, Mungu anasemaje? 17 110 tutaje nani? Sikiza habari. Hey, dada, wewe ukija tu hapa tunakuelewa vizuri, sasa usiwe na wasiwasi.
Ye 17:110 inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu
17 110. Sikiza, muombeni Mwenyezi Mungu. Tena mnamtaja kwa jina gani huyu Mungu wakati mnamuomba?
kwa jina la Allah.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu, tena tunamtaja kwa jina la Allah. Ndio unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Maana yake Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, kwa hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu. Yeye haingii katika ibada, yeye ni mtume wa Mungu na ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sio tunatangazia watu huyu Muhammad mtume wenu, kama wewe mtume wako Muhammad.
Umesema vizuri sana. Yesu ni mtume, umesema Yesu ni mtume, si ndivyo? Na Mohamed ni mtume. Mbona Yesu yeye alifufuka akaenda mbinguni na Mohamed bado yuko hapa kaburini?
Asante sana. Swali yako nzuri. Wala swali yako haina shida. Kwanza hapo kwa Yesu nitakuja baadaye kwa sababu sisi hatuamini Yesu alikufa. Sisi katika imani yetu hatuamini Yesu alikufa. Sawa? Tulia.
Dhambi.
Nataka ni kunini?
Turudi kwa dhambi.
Ngoja, kwa dhambi nitakuja. Nataka tumalizane naye hii. Kwa nini huyu Yesu yako alikufa na Elijah hakufa? Nataka nieleze hiyo. Na mimi nitamjibu. Kwa nini Elisha? Si unamjua Elisha kwa Biblia?
Elisha yeye ni mwanadamu.
Goja, Elijah alikufa ama alienda na mwili?
Elisha alienda tu hakuonja mauti.
Goja, nataka tuende polepole. Kwa nini huyu Yesu yenyu inaonekana alionja mauti wakati Elijah hakuonja mauti? Kati ya yeye na Elijah nani atakuwa mkubwa?
Unajua Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Kabla tujaenda kwa mwana wa Mungu, nataka tuelewane hapa kwanza. Wewe umeniambia Yesu alikufa.
Alikufa na
Asante. Alafu akafufuka. Lakini Elijah
hakuonja mauti.
Asante. Na Enoko hakuonja mauti.
Hakuonja mauti.
Sasa yule ambaye hakuonja mauti na yule alionja mauti, nani boss?
Yesu ni bora.
So mwenye amekufa ndio mzuri kuliko mwenye hakufa.
Alitukufia dhambi zetu. Kama angekufa
Asa ngoja, anasema Yesu amekufia dhambi yake. Sasa nataka niulize Yesu direct.
alitukufia dhambi zetu.
Wewe Yesu ulikufa kwa ajili ya dhambi ya watu, ulibeba dhambi ya watu au watu watakufa kwa ajili ya dhambi yao? 8:21 Yohana. Yesu mwenyewe anajibu. Yaani wewe tukae na aye kwa ile buya.
8:21.
Yaani tukae na wewe hapa, wewe uingie mahali uchukue 50 ya mtu, uibie mtu 50, alafu Yesu abebe hiyo madhambi. Wewe hiyo 50 ununue mandazi ufurahie, Yesu abebe madhambi. Hai, kwani huyu Yesu atakuwa pipa la kuweka nini? Nauliza tu tuelewaneni, kwa sababu hii koti ya Kenya inafaa kuondolewa. Kwa nini koti ya Kenya inafunga watu wakati Yesu alibeba madhambi? Kwa sababu koti ya Kenya inafunga watu kwa ajili ya kuadhibu kwa ile madhambi yao. Kwa nini koti ya Kenya mimi nivute bangi wanishike wakati Yesu amebeba hiyo dhambi ya bangi, wanashika nini?
Hatujaelewana vizuri. Hujanieleza kwa nini Mohamed yeye, kwa nini Mohamed yeye
8:21, 8:21.
Hajabeba ya bangi.
hakufufuka kama Yesu?
Nimekuambia hivi.
Maana wote ni mitume.
Tulia, nimekuambia hivi, tulia. Musa ni mtume?
Musa
Amefufuka? Eh?
Yuko mbinguni.
Amefufuka?
Kulingana na Biblia vile inatuelezea yuko mbinguni.
Nauliza, alipokufa si alizikwa?
Aye alizikwa
Oh, alafu akafufuka?
akafufuka kulingana na Biblia vile walionekana during the transgression period wakitokelezea
Andiko gani? Andiko gani?
Wacha tusome hii andiko tuende bwana.
na Elijah na Musa.
Hiyo haiko.
Nisamuelewa. Ibrahimu alikufa?
Alikufa.
Ni rafiki ya Mungu?
Yeah.
Kwa nini
Indeed.
Amefufuka?
akufa na rafiki ya Mungu?
Tena ni baba wa mataifa, amefufuka?
Sijaelewa vizuri lakini ni friend,
Soma andiko hilo.
Wacha tusome andiko tuone
is a friend of
Dada, ni saa kuelewa, ngoja.
kama Musa amefufuka.
Huu kwanza alikuwa friend wa Mungu. Sikiza, watu watafufuliwa siku ya mwisho, lakini wale ambao wamekufa wakiwa wanamwamini Mwenyezi Mungu wako uhai wa kiakhera, wanaruzukiwa na Mola wao. Lakini hawa ni manabii, hawakuwa miungu. Ndio unaambiwa watafufuliwa siku ya mwisho, vyenye wale manabii wengine walivyokufa na hawa ndio wamekufa, kwa sababu manabii sio miungu. Nabii ni nabii ametumwa na Mungu alete ujumbe, sio miungu. Na ndio unaona kuna manabii wengine hata hawakuonja mauti. Mungu aliwachukua kama akina Enoko, walienda hawajaonja mauti, hata hawajui mtu anakufanga aje, walichukuliwa nywa wakaenda. Ukikuja akina Elisha wote walinyakuliwa. Tena alikuwa na ule nani alimuona anapanda chua na akaenda. So nabii akichukuliwa hivyo, si utasema basi yule ndio Mungu kwa sababu hakufa na alikuwa anafanya miujiza na hajakufa, na hatuwezi sema ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Huwezi ambia Mungu ati kwa nini ni umeniumba mwanaume? Hapana, Mungu ndiye alitaka uzaliwe ukiwa mwanaume. Wewe hukuandika barua, hata mwanamke huko, wala hukuandika barua uzaliwe kwa kabila uliozaliwa. Hapana, Mungu tu amejalia, kwa sababu Mungu ana hekima zake. Sikiza vizuri, kama Yesu anakubebea dhambi. Wewe tuko naye hapa.
Salim, naambiwa utangaze ule mwenye mtoto kuja. Nani amemleta mtoto?
Ai. Mtoto ana mwenyewe.
Alikuwa anacheza hapo na kule pilau.
Eh? Wewe kuna mtu anamjua huyu mtoto? Hebu angalieni bana. Ama mama yake awe anaangalia sali.
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
mtakufa katika dhambi yenu.
Yaani wewe unakufa katika midhambi yako. Yesu akubebei dhambi.
Mizigo yako umebeba hujabebewa?
Yesu hawezi kubebea mtu nyeusi dhambi kwanza. Sisi tuko hapa Afrika, ati Yesu akufe huko uzunguni akubebee dhambi. Na hii colonization ya kiakili sijui ilitoka wapi. Ati Myahudi akuje duniani, alafu ule Myahudi akufie Mwafrika. Kwanza Myahudi akikuona wewe Mwafrika anafukuza, hataki kuona kule. Alafu kwa taarifa yako, katika Uyahudi ukienda kusema mambo ya Yesu hata wamtambui. Wayahudi wenyewe wametokana na hiyo ukoo, hawamtambui. Wao wana dini yao wanaita Judaism, na ndio unaona Ukristo ni 1.8.5% katika Israeli. Uislamu ni mwingi kuliko Ukristo katika Israeli. Uislamu ni 14%. Kama uko na Google saa hii sijatoka, ukiona ni uongo wewe nipige viboko hapa. Wewe unacheza. Kule Ukristo hakuna wala hakuna hizo kanisa, wakiona wanaweka chini, hawataki hiyo. Wana kitu wanaita Judaism, wanaabudu kwa mawe.
Basi twendeni, time ndio hiyo.
Wewe utakuja kesho.
Sikiza.
Utakuja kesho, tunaenda kusali.
Time imeisha, hatusikizi tena.
Utakuja kesho?
Kesho.
Kesho utaweza kuja?
Machaliwa.
Inshallah.